Kwa hiyo mna jukumu kubwa la kufanya kwenye haya maazimio mlioyaleta. Na mimi nimemwambia, nimwelekeza kamishna na nielekeze wizara yangu, wataalamu wa wizara yangu, haya maazimio mwekee mpango wa utekelezaji. Yapo maelekezo ya muda mfupi, yapo ya muda wa kati, yapo ya muda mrefu. Ule mpango wa utekelezaji uwekwe, washirikishwe wazee, wajue wao wanawajibika wapi. Kuna yale ya wazee kutekeleza moja kwa moja, kuna yale ya wazee kufuatilia namna serikali na wizara za sekta tutakavyokuwa tunatekeleza. Kwa hiyo ule mpango wa utekelezaji ndio utaainisha ni nani anawajibika wapi. Lakini niseme mwanzoni, maazimio tumeyapokea, lakini jiandaeni na nyie mna sehemu ya kutekeleza. Kuwa mzee haimaanishi huna uwezo, si ndio? Na ndio maana mko hapa. Nyie wazee ni hazina ya taifa letu. Wazee ni utajiri, ni kisima cha maadili kwa jamii, ikiwemo kwetu vijana na kwa watoto na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo wazee, sisi kama serikali tunawathamini, tunawapenda na tuko tayari kushirikiana nanyi kwa hali na mali. Kikubwa na nyie mtusaidie kutumia hekima, saburi na busara mlizotunukiwa na Mwenyezi Mungu kuiongoza jamii na taifa. Sisi sote tunawategemea nyie. Nyie ni kanzidata ya historia ya nchi yetu. Nyie ni kanzidata, tunatoka wapi, tuliko na tunakokwenda. Uzuri wa uzee, ndio maana nilimtania mwenyekiti nikamwambia mimi nitazeeka na vyangu vyote. Kwa sababu gani nasema nitazeeka na vyangu vyote? Qur'ani na Biblia zinaongelea nitakuwa na utomvu mpaka uzee wangu. Nikisema nazeeka na vyangu sio fedha, ni hiyo hekima, busara, saburi. Na ukijitunza ukawa mtu wa kumcha Mungu, vyote unaenda navyo. Yapo magonjwa yanavipunguza, lakini asilimia kubwa wanaenda navyo. Tunaye mzee Mwinyi, si ndio? Si yupo mzee Mwinyi? Mpaka ameenda mpaka miaka 90 mzee anapiga akiongoza maandamano, sisi vijana tunaema. Kwa hiyo pia na nyinyi wazee mnao wajibu wa kujitunza afya zenu. Sisi serikali nitaeleza tutakayotekeleza, lakini nanyi mnao wajibu wa kutunza afya zenu. Nyie wazee wetu, kwa sababu mmeshajitambua ni miaka 60 kuendelea, mengine waachie vijana, mbaki kutuongoza.